Swala ambalo wengi huwa wanavutana wakizungumza, na mara nyingi sana imekuwa mvutano na imeleta mdahalo kubwa sana kwenye jamii kati ya wanaume na wanawake.
Yes. Yes.
Jamaa sema kwamba je, kuna mazungumzo mengine kama couples ama mke na mume ama wapenzi mnaweza kaa, is it important kwa uhusiano wenu?
Yes.
Jamaa kwa anauliza kwamba je, ni muhimu kumzungumzia na mpenzi wako kuhusu wale wapenzi ambao umekuwa nao, your past relationships, your past lovers.
Unaongea na yeye.
Kwa mitaa nasikia okay, sitaki kuzungumzia what they call it, but then again, ni sawa je, is it okay?
Unaambia mtu yani ushakuwa na mademu wangapi? Ama demu anakuambia ushakuwa na machali wangapi?
Yes. Wanaume wangapi?
Kwanza kwa demu, kwanza kwa demu hiyo ni kuchoma.
And is it important? Is it, I don't know. First of all, and let me give you the advice, my friend, my dear friend. Talk, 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 talk as a, no, you're my friend.
I'm not your friend. I'm your workmate. Yes. Oh, sawa, talk.
Otherwise, yes, friend, hata Kikuni, even Equini here is a friend of mine.
Yeah, yes. Talk to me as your husband. Yeah.
Right? Equini ni rafiki yangu.
Okay.
Nakuheshimu, I respect you're a friend of mine. And if you're not my friend, you can go hang yourself.
Yes.
But the point is, more, is this issue ni hii kakangu.
Yes, my wife. Yes.
Don't talk as a woman unless there's something mimi na Equini hatujui kukuhusu.
Yes. Yes.
Talk as a man. Let me talk as a woman. Let me represent.
Kwani nini hamjui kunihusu?
Let me represent.
We, chunga hiyo mdomo yako.
Kwa sababu umeshajituma kwa wanawake, kweli uongo Equini?
Mimi nakwambia kwa wanawake Tina.
No, don't talk on behalf of women. You're not a woman.
Long time ago,
I've told you, unless you're a woman, na mimi na mwenzangu hapa Equini hatujui.
hapo zamani za kale.
You tell us as Kenyans that you know as Munai Generali, I'm a woman, I can talk on behalf. You are not a woman, so shut up.
Okay.
Anyway, the point is this, Munai.
Yes.
Is it important? Is it an important conversation?
Ndio nilikuwa na kuanzia.
Usiongee kama mwanamke.
Kuongea kama mwanamke kwanza kwa mwanamke ni kuchoma sana. Umefungulia wewe ni demu umefungua mdomo ukaambia ati Tina huyo mtu ambaye sasa ndio bwana yako.
Baba mume wako, baba watoto wako watatu.
By the way, mimi yenyewe si ati kusema ukweli nishakuwa na wasee.
Kusema tu kweli, na hapa na unajua siku hizi nimeokoka, nafungua roho yangu tu.
Yes.
Usinichukulie siku hizi mimi na represent upande wa Yesu.
Vile nimaliza tu form 4 niliclear form 4. Chali yangu ya kwanza alikuwa Mkisii. Unasikia? Eh?
Basi na kama Kisii namba moja.
Ah, si nakwambia tu Tina.
Usifananishe na Wamasai.
Yes, okay.
Yes.
Alafu tukakosana na yeye, tukakosana nikaona ah, huyu jamaa hata hana mbele wala nyuma, nikachukua Mluya. Kwanza kitaja wawili hata huyo mtu ako naye Tina. Hapo madhara inaanzia hapo sasa. Vitu kama hizo Tina hufai kufungua mdomo, unanyamazia ziishie hapo.
Wale Mkisii ukaingia Mluya jamani.
Huyu Mluya naye kwa ana wizi, mara anakuja kushikwa, anashikwa, nikachana naye mimi nikahama Narok. Nikapata Masai. Sasa
Hiyo conversation unasema kuisha.
we, afadhali Tina vitu kama hizo unyamaze, usitangaze.
Yes. Usitangaze.
Sababu tena kuna watu wengine hiyo kitu unamwambia bado sasa anapiga picha.
Anaichukulia personal.
Sasa yani umeshamwambia tena ushaikuwa na wanaume karibu 6 7.
But I think I don't I, ukiniuliza Munai, hakuna kitu, hakuna mtu ambaye hana past kwa hii dunia. So that is why ukiamua no, it doesn't matter because you've met someone, kuna zile qualities umependa kutoka kwake Munai.
Na hiyo past pia ina matter.
Maybe alikuwa mtu fulani na amechange because people do change. Kuna wale ambao ni wabaya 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 wabaya, lakini kuna mtu ambaye anaweza kuwa ana change akwambia, by the way, mimi nilikuwa nafanya kazi streets.
Kama mimi.
I was selling myself in the streets. But now I've changed. I want my own house. I want my children. Nataka, there are people who have histories like, and there's nothing wrong with that. Because your past is your past, your present, and so is your future, Munai.
Atina mimi nifungue mdomo niambie Agnes ukweli. Mimi Munai General ananiwacha kesho.
Yeah. Wallahi.
Hey. Mwambie tu vizuri sana, oh, nishakuwa na Mkisii, nishakuwa na Mluya, nishakuwa na Mmeru, nishakuwa na Mbajuni.
Muitaliano, Muhindi.
Nikamaliza kaunti za hapa zote. Hey.
Ni wakati wa Swalakuu. Radio Citizen, chemichemi.
Hey, unaweza mwambia tena ujifungulie roho ndio akwambia okay. Ndio umekuwa ukinitaka kaswende. Kwa hivyo afadhali ujinyamazie tu.
Lile Zakayo sema kwamba kwenye Swalakuu tena mimi nilitamwambia kila kitu na wala sitamficha chochote. Hapo ndio nitajua kama ananipenda ama hanipendi. Kama mbaya, wacha iwe mbaya. We
Ile nawezi sema. Ile namjua wezi.
Mika Lula pia sema kwenye Swalakuu tena naye, kwa kweli hapo si sawa hata kidogo kumwambia mke wako mambo yaliyopita, and also believe the same by the way, Munai, because the past is the past and let it stay where it is. Kwa past kama ni ya 1990s wacha ikae huko tafadhali.
Usiseme, usiseme basi.
Sasa tuko 2022, tunazungumza mambo 2022, 2023 kwenda mbele. We're talking about now and the future. That is what is important today.
Mika Ludi anasema kwenye Swalakuu tena mnasema kwa kweli hapo si sawa hata kidogo. Tina
Watu wanakataa hii story.
toa ufungue. Eh.
When is.